Kocha wa klabu ya Young Africans Nasredine Nabi amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kuwashambulia kwa maneno mwamuzi wa kati na mwamuzi wa akiba wa mchezo wa kipigo cha 2-1 cha klabu hiyo dhidi ya IHF, ambapo ikiwa ni mchezo wao wa kwanza kupoteza katika msimu huu wa 2022-23 baada ya kuwa unbeaten katika michezo 49. Nabi aliendelea kufanya kitendo hicho hata mara baada ya kuonywa kwa kadi ya njano. Na klabu ya Simba nayo imeweza kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la baadhi ya wachezaji wake kuingia uwanjani kwa kupitia mlango usio rasmi kuelekea mchezo wa sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City uliofanyika kwenye uwanja wa Sokoine Mbeya Novemba 23, 2022. Simba walilazimisha baadhi ya wachezaji wao waruhusiwe kuingia uwanjani kupitia mlango wa kuingilia jukwaa la watu maalum, na walipoulizwa na walinzi wa uwanjani hapo, Simba walitumia nguvu kutimiza nia yao. Lakini pia mchezaji wa Simba Gadiel Michael amefungiwa michezo mitatu na kutozwa faini ya shilingi 500,000 kwa kosa la kulazimisha kuingia uwanjani saa 4:25 asubuhi kwa siku ya mchezo wa sare ya 1-1 dhidi ya Mbeya City kwa kile kilichoelezwa alitaka kukagua kiwanja. Licha ya walinzi wa uwanja huo kumzuia Gadiel ambaye alikuwa ameongozana na watu kadhaa waliovalia fulana zenye nembo ya klabu ya Simba, kwa sababu haikuwa muda rasmi kwa ajili ya zoezi hilo na Simba hawakufanya mawasiliano yoyote na kamishna wala mratibu wa mchezo wakieleza jambo hilo. Gadiel alitumia hila na kufanikiwa kuwakwepa walinzi hao kisha kuingia uwanjani. Mchezaji huyo alipoingia kiwanjani hakuonyesha dalili yoyote ya kukagua eneo la kuchezea na badala yake alionekana kwenda moja kwa moja hadi eneo la kati ya kiwanja na kumwaga vitu vyenye asili ya unga. Na maamuzi haya yote yamefanywa na kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB hii leo mara baada ya kikao chake cha Disemba 1, 2022. Maoni yako ni yapi kuhusiana na haya yote? Unaweza kuweka hapa chini. Hii ni Vimba Media kwa habari na matukio mbalimbali kutokea nje na ndani ya Tanzania. Basi usiache kutufuata. Hivyo tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Vimba Media.